الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أجارني الله وإياكم من البدع والضلالات والنار. إخوة الأماجد، baada ya kumshukuru Allah tabarak wa taala pamoja na kumtakia sala na salamu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, moja kwa moja tunaingia katika kuendeleza kitabu chetu cha Al-Usul Al-Thalatha. Kwanza samahanini kwa ajili ya kuchelewa kidogo, kwa ajili ya dharura isiyoepukika inshallah. Na katika wiki iliyopita tuliweza kuangalia baadhi ya vipengele muhimu sana katika mlango wetu wa al-usul au katika kitabu chetu cha al-usul al-thalatha, tukianza na anwa'ul ibada allati amara Allahu biha, katika zile sampuli za ibada ambazo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala alizoziamrisha, mithlu al-islam, mfano wa Uislamu, wal iman na iman, wal ihsan na ihsan. Tukasema ya kwamba al-islam, Uislamu ni kule mtu kujisalimisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na vile vile Uislamu ukawa ni wenye kuwa na nguzo zake tano kama tunavyozijua. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema bunya alislamu ala khamsin, naam, Uislamu umejengewa juu ya nguzo tano: shahadatu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadar rasulullah wa iqamis sala wa itai zaka wa saumi ramadhan wa hajjul bait. Kadhalika al-iman, kumwamini Allah tabaraka wa taala kumejengewa na nguzo sita: wa hiya an tu'mina billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wa an tu'mina bil qadar khairihi wa sharrihi min Allahi ta'ala. Kadhalika al-ihsan, tukasema ihsan iko na nguzo moja peke yake, wa hiya an ta'budu Allaha ka'annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Wa minhu ad-du'a, na katika sampuli za ibada vile vile ni dua, kumwomba Allah tabaraka wa taala, tutakuja kueleza mbele. Wal khawf, na kuwa na khauf ya Allah subhanahu wa ta'ala, waraja, na kutaraji rehma zake Allah subhanahu wa ta'ala, watawakkul, na kutawakkul kwake yeye Allah subhanahu wa ta'ala, waraghbatu warahba. Tukasema raghba takunu bimaana arraja at-tama, naam, inakuwa kwa maana ya raja, expectation, kutaraji. Warahba takunu bimaana alkhawf walkhashya, naam, inakuwa kwa maana ya khauf, yani kuogopa, yani kuwa na khauf na khashya, ambao kwamba ni maana moja. Wal khushu', na kuwa na khushu' vile vile ni katika sampuli ya ibada. Wal khashya wal inaba wal isti'ana, vile vile isti'ana, tukasema isti'ana ni kutaka msaada kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa pale Ibn Abbas wasia aliopewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, idha sa'alta fas'alillah wa idha ista'anta fasta'in billah. Wal isti'adha, kadhalika al isti'adha ni vile vile ni kutaka msaada kwa Allah subhanahu wa ta'ala fi shadaidi, katika wakati wa nini, wa shida na tabu na misukosuko. Allah subhanahu wa ta'ala ukamshtakia katika yale matatizo aliyokuwa nayo.
Basi Allah subhanahu wa ta'ala anakuwa ni mwenye kukutakabalia katika hali kama hii. Wal istighatha, vile vile istighatha, afwan, kuna al isti'ana. Tukasema isti'ana ni kutaka msaada kwa Allah subhanahu wa ta'ala, talabul aun min Allah ta'ala fil umuri dunya wal akhirah, ni kutaka msaada kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala katika mambo ya kidunia na akhirah. Idha sa'alta fas'alillah wa idha ista'anta fasta'in billah. Wal isti'adha talabu kaffu sharri, ni kutaka au ni kuomba kujizuia kutokamana na nini? Na shari. Naam, hiyo ni maana isti'adha, unajilinda kwa Allah subhanahu wa ta'ala kutokamana na shari. Amma al-istighatha, istighatha ndio talabul ghawth min Allah ta'ala fi shadaidi, ni kuomba ghawth au ni kuomba msaada kwa Allah subhanahu wa ta'ala vile vile, lakini katika wakati wa nini? Wa shida na tabu na misukosuko. Na dalili yake ni pale Mtume sallallahu alayhi wasallam, tulitaja wiki iliyopita, alipoangalia uchache wa Waislamu katika vita vya Badri, idadi ya 313 na makafiri idadi ya 900, na Mtume sallallahu alayhi wasallam akawa ni mwenye kuinua mikono kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala, Allahumma in tahliki hadhihi al-isaba min ahli al-islam la tu'badu abada, la tu'badu fil ardi abada. Ewe Mola, ikiwa itaangamia, itadidimia hii hisabu ya Waislamu leo katika vita hivi, katika huu mgongo wa ardhi hakutokuwa watu wenye kuabudu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa ni mwenye kuinua mikono na kuomba dua mpaka kilemba chake kikawa ni chenye kuanguka chini. Allah subhanahu wa ta'ala anakuja kuwakumbusha Waislamu kwa ujumla, idh tastaghithuna rabbakum fastajaba lakum anni mumiddukum bialfin minal malaikati murdifin. Kumbukeni ule wakati mlipokuja kuomba istighatha kwa Mola wenu. Kwa hiyo istighatha hapa tunaona ukiwa na shida unarudi kumwomba nani? Allah tabaraka wa taala, wala sio kwenda kuwaomba binadamu wenzako. Hapa Mtume anatufundisha mafundisho mazuri sana. Wakati wa vita vya Badri hakuona mtu mwingine yoyote wa kumshtakia isipokuwa ni Allah subhanahu wa ta'ala, na Allah hakuwa ni mwenye kumwacha mtume wake, akamuitikia maombi yake aliposema idh tastaghithuna rabbakum fastajaba lakum anni mumiddukum bialfin minal malaikati murdifin. Wadhabhu kadhalika, kuchinja, min anwa'i ibada, ni katika sampuli ya ibada. Mtu anapochinja achinje kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Fasalli lirabbika wanhar, swali kwa ajili ya Mola wako, kadhalika uchinje kwa ajili ya Mola wako. Wanadhru, na nadhiri vile vile, kuweka nadhiri ni katika sampuli ya ibada. Kadhalika wa ghairu dhalika min anwa'i ibada, na nyinginezo pasi na hizi ambazo kwamba tumetaja, ziko nyingi katika sampuli za ibada, allati amara Allahu biha, ambazo kwamba Allah ameziamrisha, kullaha lillahi ta'ala. Hizi zote huo utakuwa ni mwenye kuzifanya kwa minajili ya nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Wadalilu qawluhu ta'ala, na dalili neno lake Allah subhanahu wa ta'ala aliposema, wa anna almasajida lillahi fala tad'u ma'a Allahi ahada, hakika misikiti ni ya Allah, msiombe pamoja na Allah mtu yoyote au kitu chochote. Akasema Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab ya kwamba faman sarafa minha shay'an lighairi llah, yule atakayegeuza kitu chochote kwa asiyekuwa Allah, fahuwa mushrikun kafirun, atakuwa ni mushrik kafir. Yani mtu atakayegeuza ibada yoyote akaifanya au akaiambatanisha na asiyokuwa Allah subhanahu wa ta'ala, au ibada ya Allah akamshirikisha Allah pamoja na mtu mwingine yoyote, fahuwa mushrikun kafir, mtu kama huyu ni mshirikina tena kafiri. Wadalilu qawluhu ta'ala, tukatoa dalili neno lake Allah subhanahu wa ta'ala aliposema, waman yad'u ma'a Allahi ilahan akhara, ni nani atakayeomba pamoja na Allah subhanahu wa ta'ala kuwa na miungu mingine, la burhana lahu, yule ambaye kwamba yoyote yule ambaye kwamba atakayeomba pamoja na Allah subhanahu wa ta'ala, waman yad'u ma'a Allahi ilahan akhar, yoyote yule ambaye kwamba Atakayeomba pamoja na Mwenyezi Mungu kumfanya ana miungu mingine katika ibada, yani ibada ya Mwenyezi Mungu ukaenda ukaifungamanisha na binadamu mwingine au ukaiambatanisha Mwenyezi Mungu na binadamu mwingine, basi huyu la burhana lahu bihi, hana hoja kwake yeye. Fa innama hisabuhu inda rabbi, hisabu yake itakuwa mbele ya Mola wake. Innahu la yuflihu kafirun, hakika hawafaulu wale ambao kwamba ni makafiri. Wa fil hadith, katika hadith tunaingia sasa katika kuzichambua hizi anwa'ul ibada. Tulipoanza na ad-du'a, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema ad-du'a mukhul ibada, hii ni dua. Au katika hadithi nyingine Mtume akasema ad-du'a huwa al-ibada, dua ni nini? Ibada. Ikiwa basi dua ni ibada, usiambatanishe dua kwa kupitia vitu vyako vingine ambavyo kwamba unakuwa ni mwenye kuviunganisha dua ile ili Allah awe ni mwenye kukuitikia. Mathalan, ukawa wewe unaichukua dua ambayo kwamba ni ibada ya Allah tabaraka wa taala, lakini ukatia wasila na watu ambao kwamba mathalan wamekufa katikati yake, ili wale watu wakufikishie maombi yako kwa nani? Kwa Allah tabaraka wa taala. Takuwa hapo umetia nini? Shirki. Hapa hadithi hii inasema ad-du'a mukhul ibada, ambao kwamba akhrajahu at-Tirmidhi fi kitabi ad-da'awat babu fadl ad-du'a. Naam, hii dua asema ad-du'a mukhul ibada, yani ndio kiini au ndio ikhlas. Hapa anasema mukhul ibada maanahu khalisuha wa sirru quwwatiha, ni ile yenye ikhlas na ile nguvu ya wewe unapoomba ile dua kwa Allah tabaraka wa taala. Ndio wengine akasema ni ubongo wa ibada, yani hii dua ni ubongo wa ibada. Wadalilu qawluhu ta'ala, dalili neno lake Allah subhanahu wa ta'ala aliposema waqala rabbukum ud'uni astajib lakum, akasema Mola wenu ni ombeni nitawaitikia. Hii ni ahadi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Bas wa'da Allah la yukhlifu Allahu wa'dah, ahadi ya Allah, Allah khalifu ahadi yake. Asema Mola wenu waqala rabbukum ud'uni astajib lakum, asema Mola wenu niombeni nitawaitikia. Innal ladhina yastakbiruna an ibadati, hakika wale ambao kwamba wanafanyia kibri ibada zangu, sayadkhuluna jahannama dakhirin, watakuwa ni wenye kuingia katika moto wa jahannam, waliyadhu billah. Kwa hiyo hapa Muislam usiwe na shaka katika wewe kuinua kwako mikono ukamuomba Allah subhanahu wa ta'ala dua katika matatizo yako, katika shida zako, katika mambo yako ambayo kwamba uliokuwa nayo, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala hatokutakabalia maombi yako. La hasha wa kalla. Ud'u Allah wa antum muqinuna bil ijaba, muombeni Allah hali ya kuwa nyinyi mko na yakini kwamba Allah ataitikia nini maombi yenu. Si ndio yeye aliyosema waqala rabbukum ud'uni astajib lakum? Ndio katika aya nyingine nasema idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata ad-da'i idha da'an, wanapokuuliza Muhammad kunihusu mimi, yani wanapokuuliza waja wangu kunihusu mimi Mola wao, waambie mimi niko karibu. Ujibu da'wata ad-da'i idha da'an, naitikia maombi ya yule mtu ambaye kwamba anayeniomba. Walimuuliza maswahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam, arabbuna ba'idun fanunadi am qaribun fanunaji, Mola wetu yuko mbali tumuite kwa sauti kubwa, au yuko karibu tumnongoneze? Ndo Allah anawapatia majawabu katika Qur'an, wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata ad-da'i idha da'an, watakapokuuliza Muhammad waja wangu kuhusu mimi, waambie niko karibu, naitikia maombi ya yule mtu anayefanya nini, anayeniomba. Kwa hivyo usikate tamaa Muislamu, utakapoomba basi ujue tu kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ipo siku atakuitikia maombi yako, ima akupatie hapa hapa duniani au asikupatie hapa, akucheleweshea akupatie kesho akhira, ambapo kwamba ni bora zaidi kuliko kile ambacho kwamba utakachokipata hapa duniani. Almuhim, Muislamu hafai kukata tamaa. Kuna watu wengine wanakuambia mimi nimeomba nimeomba nimeomba, lakini mbona sijibiwi, mbona sijapata ninachokiomba mpaka sasa?
Kuwa na yakini kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ndo aliochukua hii guarantee ya kwamba mimi nitakupatia. Na pengine umeomba kitu fulani, lakini kile kitu kukipata Allah akakuondoshea akakupatia badali bora kuliko kile ambacho kwamba ulichokuwa unafanya nini, unakitaka wewe. Na hii yote ni katika maombi yako ambayo kwamba umeyaomba, na Allah subhanahu wa ta'ala anakuwa ni mwenye kukupatia yale maombi yako. Ndio ujue kwamba Allah subhanahu wa ta'ala unapomuomba yeye peke yake bila ya wasita, bila ya kiziwizi. Hapa Mwenyezi Mungu anatuonesha direct, wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib. Haina haja ya mtu kupiga mayowe. Fa inni qarib ujibu da'wata ad-da'i idha da'an. Naam, wakati wa vita fulani maswahaba walirudi na ushindi fulani, yani walikwenda kupigana jihad wakawa ni wenye kurudi na ushindi. Sasa katika hali wanarudi wakawa ni wenye kupiga takbir kwa sauti. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, irba'u li aswatikum fa innakum la tad'una al-asam wala ghaiba, yani nyinyi hamumuombi mtu ambaye kwamba ni kiziwi wala mtu aliyokuwa yuko mbali. Naam, yani Mwenyezi Mungu yuko karibu na nyinyi. Kwa hiyo mnapoomba ombeni kwa umakini, kwa utulivu, ili Allah subhanahu wa ta'ala anakuwa ni mwenye kuwasikia nyote. Kwa hiyo tunapoomba, hii ni mafundisho ambayo kwamba tumefundishwa katika dua au katika ibada hii ya dua, tuwe tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala bisakina walhudu watumanina, kwa utulivu kabisa. Na katika masala haya Allah subhanahu wa ta'ala aliposema waqala rabbukum ud'uni astajib lakum, lakini leo tumeona watu hii yakini hini tumeiondoa wengi wetu, tunakuwa ili sisi tuitikiwe maombi yetu lazima tuende tukatawassal na wema waliokufa, na hii ni katika shirki, na hii ni katika shirki kama anavyoeleza Sheikh Muhammad Saleh Al-Uthaymeen. Asema Sheikh Muhammad Saleh Al-Uthaymeen katika maelezo yake, fadallat al-ayatul karima, inajulisha hii ni aya tukufu, ala anna ad-du'a min al-ibada, kwamba dua ni katika ibada. Walaula dhalika ma sahha, lau isingelikuwa ni ibada isingelisihi kwamba Allah aliposema an yuqal innal ladhina yastakbiruna an ibadati, wale wanaofanyia kibri ibada yangu. Makusudio ya ibada hii ni ibada ya nini? Ya dua. Sayadkhuluna jahannama dakhirin. Kwa hiyo akasema Sheikh Muhammad Saleh Al-Uthaymeen, anaendelea na maelezo yake, faman daa ghaira Allah azza wa jalla, atakayeomba kwa asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, bishai'in, kwa kitu chochote, la yaqdiru alayhi illa Allah, kitu kile ambacho kwamba hakiwezekani kwa mtu mwingine yoyote isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala, fa huwa mushrikun kafir, mtu huyu ni mushrik na ni nani? Kafiri. Yani wewe ukaenda ukaomba kwa asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa kitu chochote, kwa kitu chochote, basi kile kitu ambacho kwamba la yakdiru alayhi illa Allah, mwanadamu mwingine hawezi kukupatia kitu kile isipokuwa Allah, fahuwa mushrikun kafir, huyu mtu anakuwa ni mushrik tena kafir. Kama mfano unawakuta watu wengine wanakuwa ni wenye kuvuka mipaka na imani chache walizokuwa nazo, wanatoka wanaenda kwa waganga katika kwenda kuombewa au katika kwenda kumweleza matatizo yake yule mtu, ili yule mganga apate kumsaidia apate kitu. Naam, huyu mtu anakuwa ni mwenye kuingia katika ushirikina, bali anaingia katika nini? Ukafiri. Kwani kuna sampuli za watu ambao kwamba wanaoenda kwa waganga. Kuna sampuli tatu za watu ambao kwamba wanaoenda kwa waganga. Naam, sampuli ya kwanza, kuna mtu ambaye kwamba anayeenda kwa mganga kumuuliza kitu, sawa, falam yusaddiquhu, kisha asimsadikishe. Mathala, la qaddar Allah, mmoja wetu akatoka akapatikaniwa na mitihani, lakini huenda hii mitihani yule mganga mimi akanipatia majawabu yangu, wacha nitoke niende. Akatoka akaenda mpaka kwa mganga, akamweleza shida zake, na mganga akampatia majawabu yake kwamba wewe ni kadhaa na kadhaa na kadhaa na kadhaa, ukifanya hivi utapata hivi, usipofanya hivi utakuwa na hivi. Yule mtu akatoka pale Walam yusaddiqu, asimsadikishe yule mganga. Kitu gani kitakachompata mtu kama huyu? Na hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, man ata arrafan fasalahu an shay'in walam yusaddiqu, mwenye kumwendea mganga akamuuliza kuhusu kitu fulani, kisha alafu asimsadikishe kwa kile kitu alichomuuliza, itakuwaje? Tayib, lam yuqbal salatuhu 40 laila au 40 yawman. Naam, hatokubaliwa swala zake kwa muda wa siku ngapi? 40. Angalia ule uzito wako wewe, umeacha kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala, ukaenda ukamuomba kiumbe kama wewe ambao kwamba hawezi kukutatulia yale matatizo isipokuwa nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Ukaenda kwa mganga ukajitia madhambini. Mtume asema haukubaliwi swala zako muda wa siku 40. Waman ata arrafan, sampuli ya pili, yule mwenye kumwendea mganga, fasalahu an shay, akamuuliza kitu, fasaddaqahu bima yaqul, akamsadikisha kwa yale anayoyasema. Mtu kama huyo atakuwa ni hukumu yake ni gani? Tayib, faqad kafara bima unzila ala Muhammad, ashakuwa kafiri huyo, amekufuru kwa yale ambayo kwamba ameteremshwa nayo nani? Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na hali ya tatu au mtu wa tatu ni yule mtu anayemwendea arraf, man ata arraf fasalahu an shay, anayemwendea arraf mganga au atakavyokuwa, akamuuliza kitu ili tu litubayina, apate kubainisha kwamba huyu kwa watu, huyu mtu si tabibu kama vile watu wanavyomuona au daktari, na bali huyu mtu ni mganga. Hii ndio hali ya tatu ambayo kwamba sheria imemkubalia. Yani wewe ukatoka hapa kwa uenda kwa mganga kwa ajili ya kumfedhehesha yule mganga ili watu wapate kujua kwa huyu ni mganga. Maana yake waganga siku hizi nao kwa wajanja. Naam, ya jua ukitaja mganga watu washajua huyu mganga ni mrongo mrongo, wacha tuingie tuandike madokta. Au unakuta kwenye maposta yanabandikwa barabarani Dokta Omar fulani au Dokta Ali, si ndio? Lakini ukiangalia huyo dokta ambaye anatibu mapenzi, naam, anapoteza, ana ndoto ya bahati, mambo ya kiupuzupuzi. Na wengine maalasafi shadid huko sehemu za ndani ukienda ndo watu ambao kwamba wanapata kulaghaiwa. Maanake watu kama hawa wanakuwa ni wenye kuingia paka kwenye nini, misikiti, na wakawa ni wenye kueleza biashara zao hizi. Sasa na hawa ndio wanakuwa ni watu hatari sana. Sasa lakini ikiwa wewe utapata ujasiri wa kwenda kumfedhehesha kwa watu kwamba yule ambaye kwamba yale anayoyafanya ni mganga wala si daktari wala si lolote, basi hii ndio hali ambayo kwamba ya tatu sheria imekuruhusu. Kwa hiyo ikiwa mtu yoyote ambaye kwamba naam,
Hii masala ya taarafa na nini, nafikiri kabla sio Mtume sallallahu alaihi wasallam na watu wake kaingia ulimwenguni, kwenda kwa arafa kutaka kujua huyu hali yake ni vipi, amjua huyu atakuwa ni tabibu mkubwa na hivi.
salam, yule hakuwa arraf, yule hakuwa ni arraf, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwendea Ibn Sayyad kwanza. Huyu Ibn Sayyad ndo alikuwa ni arraf. Ama hiyo unayosema wewe ni yule bwana akiitwa nani yule, paka akamwambia yule ammi yake Mtume kwamba huyo atakuwa ni katika yule mtume ambaye kwamba tulikuwa tukimsoma katika vitabu. Yule alikuwa ni katika, wanasema ni maruhban, mapadri waliokuwa katika naam, wale wasomi waliokuwa katika zama zilizopita na walimsoma Mtume sallallahu alaihi wasallam kitambo. Naam, walimsoma Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa hawa hawakuwa ni watu ambao kwamba watakaokuwa wanaitwa ni maarafu. Lakini arafu ambaye kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwendea ni huyu Ibn Sayyad. Ibn Sayyad ndo Mtume alimwendea akambainisha kwa watu kwamba huyu ni mchawi au ni mganga wala sio daktari.
Hiyo ninasema nini, sio mtume alipokwenda kwake, mtume alipokwenda katika mtume kwa ule Uislamu wake unaanza, na wahi wateremka,
Naam. Naam. Naam.
kujua huyu sasa leo vipi hali yake, ni tabibu
Naam.
Allahu a'lam, labda niangalie tena zaidi.
Labda ilikuwa kama siku 30.
Naam, labda niangalie tena zaidi, lakini mimi labda sijaifikia hapo.
Hapo unajua Uislamu bado ndio
Ndo unaanza, sio? Tayib, nuwasil inshallah, labda tutaiangalia zaidi. Sasa anasema hapa Sheikh Muhammad Saleh Al-Uthaymeen, wa man daa, nadhani zimeleweka hali tatu za wale wenye kwenda kwa waganga, sio? Tayib. Naam. Na swali hivyo hivyo, aswali hivyo hivyo, haina maana ndo usiswali. Ile siku utaanza kuswali ndio itasabiwa mwanzo, sawa? Ni uswali hivyo hivyo, hata kama utakubaliwa swala zako siku ya 40, swala iko pale pale, utaswali vile vile. Nani aliyokutuma mtu aende kwa mganga? Si wewe mwenyewe umejitakia. Na hii ndio ile hasara ambayo kwamba utakayoipata sasa, ni uswali huku ukiomba tauba kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na Allah ni Ghafur Arrahim. Huwezi jua rehema za Allah subhanahu wa ta'ala zikawa ni zenye kukufikia kwa wakati kama ule. Naam.
Tauba kadiria mtu hajawahi kusikia hii hadithi,
Tayib,
alafu akafanya kwa kutojua, swala kama vipi?
kwa kutojua hukumu yake huyu hawezi kuwa ni sawasawa na yule ambaye kwamba anajua. Naam.
Kuwa swala faida yule anayejua na
Ni yule anayejua, ahsante. Ni yule anayejua kisha alafu sasa akawa ni mwenye kufanya vile vile kwa ajili ya imani chache na upungufu wake aliokuwa nao. Sasa sheria ina maadhibu kwa sampuli kama hii. Ama yule asiyejua, basi rabbana la tuakhidhna in nasina au akhtana, Mola wetu asitupatilize ikiwa ni wenye kusahau au wenye kukosea, sio? Rabbana la tuhammilna ma la taqata lana bi. Mnafahamu sasa Sheikh Marjan?
sasa labda siku 40 zipite tena hizo
Yani
labda siku 40 nywele zake zirejee tena
wallahu a'lam, lakini
kuna dalili kwamba hazitakabaliwi.
azitakabaliwe ndio.
Sasa
Sasa ndio tukasema ataswali huku akiomba tauba kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hatujui, pengine Allah subhanahu wa ta'ala kwa rehema zake nyingi huenda kawa amemsamehe hapa katikati. Hii zote ni mtu akiomba, akiswali sana azidi kuomba istighfar kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa yale ambayo kwamba atakayokuwa ameyafanya. Akasema Sheikh, waman daa hayyan, tunaendelea katika maneno ya Sheikh Salih Muhammad Salih Al-Uthaymeen, faman daa ghaira Allahi azza wa jal, mwenye kumwomba asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, bishai'in la yakdiru alayhi illa Allah, kwa kitu ambacho kwamba hakiwezi isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala, fahuwa mushrikun kafir, mtu kama huyu ni mushrik kafir. Sawaan kana almad'u hayyan au maitan. Sikiza maneno muhimu sana. Sawa sawa yule mwenye kuombwa awe yuko hai awe amefanya nini, amekufa. Yani wewe ukaenda ukamwomba mtu aliyekuwa hai, sawa, lakini kile ulichomuomba nacho hakiwezi, hana uwezo nacho isipokuwa ni nani? Allah subhanahu wa ta'ala, sawa. Au maita, au maitan, au yule maiti yashakufa vile vile, bado ukaenda ukamuomba yule aliyokufa, sawa. Hapa ina apply tu, na hii ya kuwa hai ni tofauti na ile kwenda kuomba tawassul kwa mtu aliyekuwa hai. Hapa tunazungumzia kuhusu masala ya dua. Naam, na ile ya tawassul ni mtu ambaye kwamba labda pengine umemwona huyu ni mwema kuniliko mimi, nikaenda nikamuomba amuombe Allah subhanahu wa ta'ala atutatulie matatizo yetu. Hii inakuwa ni yenye inafaa, lakini ile isiyofaa ni ile ambayo kwamba ma la yakdiru alayhi illa Allah, hakuna ambaye kwamba hawezi kufanya hiyo isipokuwa nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Ndo akasema sawaan kana almad'u hayyan au mayitan, sawa sawa awe yule mwenye kuomba yuko hai au maiti. Waman daa hayyan, alafu akaleta nukta muhimu hapa, na yule atakayeomba yule aliyokuwa hai, bima yakdiru alayhi, kwa mambo ambayo kwamba anayoyaweza. Mithla, mfano, an yaqula, aseme ya fulanu at'imni, ewe fulani nipatie na mimi chakula. Naam, kama vile tunavyoona hali za watu maskini dhuafa, wanakuwa ni wenye kutafuta chakula, wanaomba watu chakula. Ya fulan at'imni, ya fulan asqini, ewe fulani nipatie na mimi maji ya kunwa. Fala shay'a fi, huyu mtu hana Yani hatakuwa hajapata dhambi, kwa sababu amemuomba mtu kwa jambo ambalo kwamba analiweza. Na umeniomba mimi wataka kula, nikakuchukulia chakula, nao pesa nikakununulia chakula nikakupatia. Na mimi imekuwa ni sababu Allah subhanahu wa ta'ala ya kukupatia wewe nini? Chakula. Lakini uwe na yakini kwamba riziki yako ni ile ile ambayo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amefanya nini? Amekukadiria utaipata kwa mtu fulani. Alafu akasema waman daa mayitan au ghaiban, na yule mwenye kuomba maiti. Sasa sikia maneno haya hapa, naomba tuwe makini. Waman daa hayyan, mwenye kumwomba hai, aliyokuwa hai, bima yakdiru alayhi, kwa jambo ambalo kwamba analoliweza. Mfano tukapiga mfano ya fulan at'imni, ya fulan asqini, asema shekhe fala shay'a fiha, hakuna hapa, hapana ubaya. Lakini kwa mfano kama hunu, chukulia mfano kama hunu. Mfano gani? Wataka kupewa chakula na mtu au wataka kupewa kinywaji na mtu. Waman daa mayitan, yule atakayeomba maiti, sawa, au ghaiban, kwa mfano kama hunu au mtu aliyekuwa mbali, sawa. Bimithli hadha, mfano wa huu, mfano tuliopiga, si mfano tumeupiga, umeenda ukamuomba mtu chakula, kinywaji, akakusaidia pale kwa pale, sio? Mfano kama hunu, ukasema mimi nasikia njaa, wacha niende kwa kaburi la wali fulani pale nimuombe anipatie nini? Chakula. Au hata kama hajakufa huyo wali fulani, lakini yuko katika nchi fulani au yuko katika mji fulani, ukaamua kumuomba vile vile, ukainua mikono hata ukamuita kwa jina lake ili apate kukuletea nini? Chakula. Asema shekhe, fa innahu mushrik, mtu kama huyu ni nani? Mshirikina. Lianna almayita, kwa sababu maiti, awil ghaiba, au aliyokuwa mbali, la yumkinu an yaquma bimithli hadha, hawezi kusimamia kazi kama hini, hata akawa ni mwema gani, madamu yuko mbali hawezi hata kukusikia wewe. Na hata tuseme sasa mtu yuko kule Nidhamia, wewe uko hapa, ati ukamuita kwa jina lake, atakusikia wapi? Hawezi kukusikia. Naam, kadhalika mtu ashakufa, yuko katika kaburi lake, ukamuomba kule kwa kaburini, hawezi kufanya nini? Kukusikia. Ndo hapa akasema lianna almayita au alghaiba la yumkinu an yaquma bimithlu hadha faduauhu iyahu yadullu ala annahu ya'takid anna lahu tasarrufan fil kaun. Kuomba kwake ule mtu inajulisha kwamba yeye anaitakidi kwamba huyu mtu vile vile anaweza kugeuza mambo yaliyokuwa katika ulimwengu. Fayakunu bidhalika mushrikan, anakuwa kwa ajili hiyo anakuwa ni nani? Mushrik. Tutafahamiana vizuri, sio? Tuko pamoja katika nukta hii ya kwamba yule mtu atakayekwenda kuomba hata kama ni kitu ambacho kwamba binadamu anakiweza, lakini yuko mbali hakusikii. Na una watu wanaitakidi hizo kwamba wanaweza kumuita wali fulani akawa ni wenye kuwasaidia matatizo yao, hata kama mtu yuko hai lakini yuko mbali na wao. Hii ni itikadi ya shirki na haifai Muislamu kuitakidi matatizo kama haya. Na sana sana itikadi hizi zinakuwa na wale wasiokuwa na dini, wale wenye kuabudu ng'ombe, wenye kuabudu masanamu, ndio utakuta sana sana wao wakipata na shida wanamuita mtu fulani akiwa sehemu fulani, hata yule mtu naye anapata hisia kwamba kuna mtu wake fulani amemuita, ana matatizo, anakuwa na yeye ni mwenye kumsailishia yale matatizo. Lakini hizi ni itikadi za kishirikina, wala Muislamu hatakiwi kuwa nazo. Nadhani naktafi bihadha alqadr, na kama kutakuwa kuna swali tutaulizana baada ya adhan. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.